Mahusiano ya baba na mtoto yana umuhimu mkubwa kwa jamii, haswa kwenye malezi ya mtoto na kujenga jamii bora kiujumla. Kuyumba kwa mahusiano hayo kati ya baba na mtoto sio hasara kwao tu, bali ni kwa jamii na taifa kwa ujumla. Baba wa mwanamuziki mashuhuri nchini Omari Faraji Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz ameitafuta EATV kwa kile yeye mwenyewe anachodai anataka mahusiano mazuri na mtoto wake ambaye ni kwa muda hawana mawasiliano mazuri. Baba wa Ommy Dimpoz amepata nafasi ya kuongea na mwandishi wetu kutoka Sumbawanga Amos Wilson, na hapa kuna mengi amefunguka kuhusu uhusiano wake na mtoto wake.
Naam, asante sana mtazamaji wa EATV na karibu sana. Na leo bwana ni siku yangu ya pili ambayo ninakutana na mzee Faraji Nyembo, baba mzazi na Ommy Dimpoz. Mara ya kwanza tulikutana na mzee wangu tukiwa kibiashara zaidi, tukizungumzia kibiashara zaidi, tukazungumzia mambo mengi kuhusiana na biashara ya usafirishaji wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika mji wetu wa Sumbawanga. Leo EATV bwana tumemtafuta kuzungumza naye mengi zaidi kuhusiana na masuala ya hapa na pale, mahusiano yake yeye na Ommy Dimpoz kwa sasa yako vipi, lakini pia namna ya ushiriki wake katika malezi ya kijana wake ambaye ni msanii nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Mzee wangu, najua watu wengi ndio wanakufahamu, lakini pengine kwa asiye kufahamu unaitwa nani, na tuanzie hapo.
Naam. Mimi bwana naitwa Faraji Saidi Faraji Kalume Kabale Nyembo. Sio Karume ara, Kalume Kabale Nyembo. Maana mtoto wa kiume anaitwa Kalume. Aka kanaume, Kalume Kabale Nyembo.
Karume.
Huku Tanzania wanaita Karume ara, yani ni Kalume.
Sawa.
Ndio.
Mzee wangu leo bwana nimekutafuta, lakini kubwa zaidi nataka tuzungumze na wewe kuhusiana na mahusiano yako wewe na mwanao Ommy Dimpoz. Kumekuwa na changamoto kadha wa kadha, maneno mengi huko mtaani kwamba wewe na mwanao hakuna maelewano yale mazuri kama ilivyo kwa familia nyingine, baba na mtoto wanaweza kukaa pamoja wakapiga story na vitu kama hivyo. Sababu kubwa ni nini hasa mzee wangu?
Ukweli mawasiliano na mtoto hayapo. Zamani yalikuwepo mawasiliano, safari zake zote za kwenda nje alikuwa ananipigia simu, baba mimi nakwenda Marekani, simu nakwenda huku, nakwenda huku. Lakini tangu tu alipofanya fiesta hapa, alivyoona Clouds wamefanya fiesta hapa, kina Mwijaku anagaagaa katika vumbi, baba uko poa. Baada ya mmoja alikuwa anijui, kuambiwa kwamba huyu ndo baba yake na Omari. Basi na yeye kama Shilawadu wakati ule aliamua na yeye kufanya action zake ili itrend iuze. Basi huyo bwana alivyoona ndio akasema kwamba huyu mzee mmemtoa wapi? Mimi na usongo naye. Huyu mzee na usongo naye hajamzika mama yangu na mimi hajanisomesha. Kwa kweli ilikuwa ni kama kwangu mimi kashfa. Mimi sijamsomesha sawa, na kama alivyoniambia tu mama yangu amefariki, huyu bwana hajanipa pole wala hakuja mazishini. Sasa mimi nikamwambia wewe, mimi nafanya kazi gani? Mimi ni driver. Tena driver wenyewe nilikuwa nakwenda nje, nilikuwa nje ambao nimekaa miaka miwili kule. Tunabeba sukari kutoa Chikwawa Malawi kuleta sukari Mbala Zambia.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba unamaanisha kwamba ile video ambayo akina Mwijaku alikuja kufanya hapa Sumbawanga wakati wa Fiesta ndio ilikuwa sababu ya mtoto wako sasa kukasirika, ambapo awali mlikuwa mkiwasiliana.
Ndio nadhani alivyochukulia na kuwauliza huyu mzee mmemtoa wapi? Mimi na usongo naye. Sasa una usongo na baba? Una usongo na mzee? Nikamwambia baba, ungetafuta muda nikueleze, usinilaumu kitu ambacho ukielewi. Kama unapewa sumu na mama zako wakubwa au wadogo au wajomba zako au ndugu zako wengine, si sahihi na si kweli. Kama kusala kukusomesha mimi na pati yangu na wao wana pati yao. Wewe mtoto ni wa pande mbili. Kama walikusomesha wao, mimi nilikuzaa. Sasa kama sikukuzaa wangekusomesha nini? Na bado hivyo mimi wakati nikiwa nafanya kazi hapa kwenye kampuni ya uchukuzi ya mkoa wa Rukwa, Rukwa Redco, mimi ndio supplier mkubwa wa chakula kutoa huko kupeleka Dar es Salaam. Na bado nilimwambia mama yake, twende tukamlea mtoto Sumbawanga huyu. Akanambia hawezi kuja huko Sumbawanga kwa sababu huko Sumbawanga historia yake na sifa zake ni mbaya. Nikamwambia hizo unazosikia sivyo, na ukifika wewe utashangaa mwenyewe. Akanambia tumesikia tu mwewe kabeba ng'ombe, kapenda naye juu, anakula anatupa mifupa.
Mama Ommy.
Mama yake Ommy. Sasa mimi nikamwambia Hiyo unayosema sio kweli. Mimi nipo hapa Sumbawanga muda mrefu, hiyo sijaona hicho kitu kama hicho. Na hawa watu ambao ni watu wa Fipa, wenyeji wa mkoa huu ni watu wazuri sana, hawana shida na wageni. Wageni ndio maana wameshamiri hapa vijijini hapa. Sasa kama hizo unasikia habari sio za kweli, akagoma kuja. Nikamwambia sasa mimi ni mtumishi. Leo nanisha tenki ya mafuta. Nikibadilishwa gari, nikipewa gari ya mzigo, nitakuwa Dar es Salaam siji, kwani vipi itakuwaje? Na ndivyo ilivyokuwa. Nikabadilishwa gari, nikawa Dar es Salaam siendi. Unaona bwana. Sasa huko mimi sijui kama amefariki wala, na kulikuwa mawasiliano ya simu hizi za mkononi, ilikuwa simu za mezani.
Ukadiria ni ilikuwa mwaka gani?
Sasa sijui yeye anavyosema, lakini mimi sijui mama yake amekufa lini. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilipoacha kazi Rukwa Redco, niliingia kwa mtu binafsi. Kwa tajiri alinunua malori yake hapa, tukahamia Malawi, madereva wane. Tulikuwa tunafanya kazi kule. Tuliporudi hapa, yale magari kwa sababu yalikuwa ni magari mapya na yalikuwa ni magari ya mkopo yako chini ya guarantee ya kampuni inayouza, ilibidi gari zile zikafanywa service Dar es Salaam. Sasa natoka kuna mazawadi na nini na shauku nyingi na kwenda mpaka nyumbani kwao mama yake alipokuwa anakaa Ilala mtaa wa Pangani. Nafika pale wananishangaa wale. Huyu hajui. Nikaona niondoke nende mpaka kwa shemeji zangu ambao ndio kaka zake yeye mama yake. Kufika pale naambia dada alifariki. Alifariki nini? Anasema unajua mizimu ilimkamata sijui namna gani. Sasa mimi nikasema mtoto yuko wapi? Anasema yuko Sinza kwa bibi yake. Nikashusha mizigo pale, nikamwambia mizigo yote nilikuwa nimekuja ilikuwa ni kwa ajili ya kumletea mama yake. Na mimi sina taarifa yoyote. Basi chukueni mizigo mkagawane. Ndio ilivyokuwa hivyo. Sasa usinilaumu. Tafuta muda wewe mtoto wa kiume, tafuta muda uongee na mimi. Na kama huna muda wa kuongea na mimi kwa sumu ambazo unazolishwa, haina shida. Sasa kusema kwamba sijasomeshwa, sijapata huduma ya aina gani, wewe sasa leo umekuwa mkubwa unajua hujapata huduma. Hata kwa ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wote wa Dar es Salaam nilikuwa nakwenda naye yule mtoto. Sasa unapojionyesha kwa lugha ile, labda mimi najipendekeza kwa sababu una nafasi nzuri au kwa sababu unakaa na rais, unakaa na amefungua, alikuwa anafungua albamu yake, mgeni rasmi kaka yangu Mheshimiwa Kikwete. Ndio alikuwa nimeona kwenye mtandao. Haya, hapa alikuwa tu tuzo kwa wachekeshaji mgeni. Sasa sione heshima ile. Heshima ile ni Mungu alikupangia kwamba utapata heshima za namna hiyo. Sasa kama wewe mpaka nikakasirika nikasema kama wewe unaona labda mimi sina faida au sina maana kwako wewe, futa jina langu la Nyembo. Majina yako mengi tu. Baba zako wanaweza kuwa wengi tu, andika jina lolote tu, ufute jina langu mimi. Kwa sababu yeye anavyosema kwamba katika watoto wangu sina mimi, watoto wangu 17, anasema hivi, sina mtoto mwingine ila yeye ndio kama vile namfuatilia mpaka naandika bajaji pozi kwa pozi. Huu si ni upumbavu? Kwa sababu mimi siwezi kuandika bajaji nikaandika WCB wakati mtoto mwanamuziki. Haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi bahati nzuri hata kama wana magomvi yao, mimi na nyimbo nyingi tu, na nyimbo za Alikiba na nyimbo wasanii wengi tu, ni nyimbo zao kwenye flash yangu. Sasa anaposema kama mimi natumia jina lake kwamba ndio nipate mafanikio, mafanikio gani? Na uzuri wa bahati amenisaidia, hata watu wa Sumbawanga wanasema kwamba yani sijui wana mawazo gani, na pia wanasema kwamba bajaji hizi yeye ndio ana supply kwangu mimi. Bajaji hii nimekopa CRDB mwaka 2020. Bajaji nyingine nilinunua cash shilingi milioni 7,200,000 mwaka 2016 baada ya kuuza mashine zangu za kusaga. Sasa watu nikawaambia tena imenisaidia hiyo kwa maneno uliyosema tayari inaonekana kama mimi najikomba sana kwako wewe. Kwamba mimi najikomba kwako wewe. Basi mimi nikasema hii bajaji mimi hizi bajaji ninanunua kwa pesa yangu mimi. Hii nimefanya mchakato wa mkopo na nimekopa mkopo na nimemaliza. Basi kama wewe unaona, ndio maana mimi nikasema labda hizi media zisaidie kama kuna uwezo kupatanisha. Mimi na wazee wengi kule, kuna Mbazigo Hassan ni mzee wangu yule, yuko nani Radio Tanzania. Unaona bwana, kuna watu wengi tu, marehemu Shemkarenga kaka yangu pia, Mungu amrehemu kwa aliko, wengi tu. Kuna Mohamed Swedi Kibire, Mlalama, ndugu zangu wengi kina Kibwere. Unaona sasa wengi ndugu zangu wako Dar es Salaam. Na nilikuwa nakwenda nao mtoto huyu, wao wanaangalia na madereva wenzangu kwa wananiambia huyu mtoto utamuua wewe unatembea naye kwenye malori. Nilikuwa natembea naye kwenye malori, nikifika Dar es Salaam yeye ashuki tena, yuko na mimi mpaka siku ya safari naondoka, na mwacha kwa wao analia, mimi naondoka. Sasa Ommy Dimpoz yeye
Ommy Dimpoz. Na wakati huo alikuwa na umri gani?
alikuwa na miaka mitatu, alikuwa na miaka mitatu. Unaona bwana. Sasa leo amekuwa yani anaonyesha kwamba yani kama labda mimi najipendekeza sana kwake. Hapana.
Labda kitu ambacho Watanzania wengi wanataka kufahamu. Kama mzazi pengine ushiriki wa kuhakikisha kwamba unamlea anapata malezi mazuri mtoto, Ilikuwaje pengine malezi ya Ommy Dimpoz yalikuwaje?
Ni kwamba nadhani hata kama mama wakati amefariki mama yake alikuwa bado mdogo, nadhani kama alikuwa anasoma shule ya msingi bado mdogo. Sasa mawasiliano, kumlea mtoto mbali na mbali na wewe ulipo, kuna matatizo yake. Na ndio maana mimi nilikuwa nafanya kila njia aje akae hapa. Sumbawanga ni kubwa kama unavyoiona, kuna majumba 6, kuna makutano kule. Angekaa kule. Sasa yeye ana wasiwasi, anasema nikija huko mke wako asije kuniua, sijui namna gani. Sasa tuletea vitu ambavyo basi, lakini pamoja na yote hayo yamekwisha pita. Lakini mimi yeye kusema kwamba sikufanya matunzo kwake yeye, sikufanya matunzo. Mimi ndio nilikuwa na supply chakula kutoka huku. Sisi tumefika hapa mwaka 88, gunia la mahindi shilingi 3000. La mahindi, mchele, tununua viazi mviringo ukipiga mbele plastiki nzima shilingi 800. Samaki hapo kwa ndoo nzima ya lita 10 hapo tununua buku. Sasa mimi anapozungumzia hivyo mimi sielewi, lakini huduma unataka kuzifahamu. Huduma zinatakiwa mkiwa karibu. Lakini tofauti na hapo huduma itakuwa ni ndogo tu. Sasa isinihukumu hiyo huduma. Watu wanazaliwa, mama anakufa, mtoto anakuwa. Sasa kama mtu atasema kwamba labda hakumtunza kumtunza. Sasa mpaka anakwenda Marekani alikuwa bado ni mtoto, alikuwa anawasiliana naye vipi?